So leo naenda kuonyesha tena huu mtindo mwingine tena, nywele nyingine tena ni mpya kabisa. Naenda kuonyesha namna gani unaweza ukaachieve huu muonekano ambao unauona hapa ni amazing. Sasa ni bandika bandua na hapa mitindo kama yote. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Twinkle Braid kutoka kampuni ya Darling. Inaitwa Twinkle Braid kutoka kampuni ya Darling. Unaweza kuona hizi ni rasta za crochet, lakini size yake ziko thick, yani nene nene, na texture guys. Hii rasta ni laini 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 kama ambavyo unaiona, na msuko wake ni kama umesukwa na mashine, sijui umesukwaje sukwaje. Ukiangalia unaona kabisa nywele ina afya, ina mvuto na ni nyepesi kuliko maelezo. Tekniki ambayo tunaenda kuitumia kama kawaida, tunaenda kufanya hii style ya individual crochet braid kama ambavyo unaona ya moja moja, ili tuweze kubana mitindo kama yote, na pia ili rasta yako uweze kubalance ujazo na pia usiache mapengo. Rasta inakuja na hicho kinaitwa kinini sijui hicho kitundu hicho ambacho unaweza kuingizia sindano ya crochet kama ambavyo unaona. Ndani mabutu yangu nimesuka mabutu tu ya size, sijaweka mabutu madogo madogo kwa sababu rasta yenyewe ni nene. Kwa ukiwa unasuka nywele ambayo nene afu ukasuka vibutu vyembamba chini, my dear, utapata mzigo mkubwa sana kichwani kwako. So unachotakiwa kufanya, kama nywele ni nene kama hivyo, basi suka mabutu ambayo kidogo na yenyewe ni makubwa makubwa ili uweze kubalance ujazo wa nywele. So nimeingiza sindano ya crochet kama hivyo, nitarudia tena cause kidogo process imeniacha. Baada ya kuingiza sindano ya crochet, nachukua huo mkia wa nywele kama hivyo na uingiza pale pale katikati kwenye kitundu, na pia nywele yangu asilia ya kibutu niliingiza kwanza kwenye kitundu, pia nikaingiza ile rasta kutokea kwenye mkia. Baada ya hapo sasa unachukua mkia wa hiyo rasta, mkia wa hiyo nywele yako asilia unaingiza katikati. Kwa hiyo unaingiza sindano ya crochet katikati ya huo msuko kama ambavyo unaona. Mimi napenda kufumba macho nikiwa najisuka wapenzi, unakuwa na sense kwamba hapa nimeshika sehemu sahihi. So ukiona nafumba macho most of the time unaweza kuona nafanya hivyo. So hiyo ndio mimi ni kawaida yangu. So nachukua mkia wa rasta, wa nywele yangu asilia na uvutia katikati kabisa ya msuko wa hii rasta yetu ya crochet kama hivyo mpaka ambapo itajificha kabisa. Ukivuta hivi nywele inakuwa rasta, nywele yako asilia haionekani kabisa, rasta ndio inaonekana ikiwa individual imesimama peke yake na imekaa vizuri kama imesukwa kutoka chini. Narudia tena kwa karibu zaidi, naingiza sindano ya crochet kwenye kibutu changu, nachomeka kile kitundu cha rasta yangu ya crochet katikati ya sindano, nafunga sindano navutia kwa ndani kama hivyo, sivuti yote. Then naingiza tena kwenye tundu sindano, alafu navuta nywele yangu asilia ya kibutu, naingiza tena sindano kwenye tundu kama hivyo. Then navuta nywele ya rasta ya crochet kupitia kutoka mkiani, naivuta sana, funga fundo langu kama hivyo. Na unapovuta vuta rasta yako, nywele yako asilia, kisha vuta hiyo rasta ya crochet ili iweze kukaza vizuri. Baada ya hapo sasa tunachukua sindano ya crochet tunaingiza katikati ya msuko wa hiyo rasta yako ya crochet. Tumia vidole vyako kushika, kuibinya hiyo rasta huku unaingiza sindano ili iweze kusense, sindano isitoke nje ya huo msuko. Sindano ingie katikati kabisa ya hiyo rasta, ipite katikati kwa katikati. Unaenda nayo mpaka juu kabisa uifikie nini hiyo butu la nywele yako asilia. Kwa butu lilipotokezea na wewe sindano yako iishie hapo. Ukiweka nusu hautovuta, au utavuta afu itapandana. Kwa hiyo hakikisha sindano yako inakutana na hilo butu, then unatumia mkia wa nywele yako asilia unaupachika pale kwenye sindano ya crochet. Baada hapo funga hiyo sindano ya crochet, then vuta hiyo nywele yako asilia, hakikisha unaivuta inaingia ndani kama hivyo, yani inaingia taratibu na inajificha kabisa. Kwa hiyo inakuwa rasta kama imesukwa kuanzia chini kabisa na inakuwa imejificha sweetheart. Na ukiona kama umevuta nywele alafu ikabaki kipisi cha nywele yako asilia, nitakuonyesha namna ya kufanya huko mbele. I hope itakuwa imetokea hiyo. Then hakikisha msuko wako wa nywele yako asilia umejificha kabisa, haujatokeza kwa nje, yani imejificha ndani. Unarudia tena, naingiza sindano ya crochet katikati ya butu la nywele yangu asilia, navuta ile rasta, kisha navuta mkia wangu wa nywele yangu asilia kwenye kile kile kitundu na uingiza. Baada ya hapo naingiza tena sindano kwenye kile kitundu cha sindano ya crochet.
Alafu tunachukua mkia ule wa rasta na uingiza pale kwenye kitundu, nafunga fundo kama hivyo, navuta juu, navuta hiyo rasta pia navuta hiyo nini nywele yangu asilia ili iweze kukaza vizuri. Baada ya hapo sasa, ili uweze kupima vizuri, kujua wapi sindano uingize ili uweze kuvuta hiyo nywele yako asilia bila kubakiza nywele asilia ikiwa inaning'inia nje, unapima kama hivyo nywele ilipoishia. Kisha unatumia vidole vyako kubinya hiyo rasta, msuko wa rasta yako ya crochet, huku unaingiza sindano katikati ya huo msuko wa hiyo rasta ya crochet. Kwa unavyobinya vidole vyako vitajua kama sindano imetokeza kwa nje au ipo katika sehemu ambayo inatakiwa kuwepo. Kwa naingiza mpaka nifike sehemu ya kibutu ambacho, yani umeona kama hapo imefika kabisa sehemu ya kile kibutu kilipo. Baada hapo natumia mkia wa kibutu changu asilia kama hivyo, naipachika pale kwenye sindano ya crochet. Nitafunga sindano then nitavuta ule mkia taratibu kwa kutumia sindano. Kwa hiyo nafunga alafu nauvuta mkia taratibu mpaka nifike mwisho ambapo naona kabisa mkia umejificha kabisa. Kwa hiyo ndicho ambacho tunaenda kukifanya. Unavuta taratibu. Baada ya hapo unaivutavuta nywele kuisawazisha, basi umepata butu lako amazing. Kwa hiyo ndicho ambacho nimeendelea kufanya kichwa kizima. Hii style unaweza ukasuka ndani eti ukatuka. Unaweza ukasuka hii style ndani ya nusu saa unakuwa umemaliza. Lisali moja kama uko slow unakuwa umemaliza. So you guys, hamna haja kukaa masaa matatu unasuka nywele kama haina ulazima. Of course sometimes tunalazimika tusuke nywele na tukae masaa mangapi hapo. So nimeendelea hivyo na nitamalizia hivyo, na hiyo ndio process ambayo nimefanya. Unasuka mabutu ndani kwenye nywele zako asilia. Hii hata kama mtu ana nywele vifupi kiasi gani au ana nywele ndefu kiasi gani au nywele ina dawa isiwe na dawa, vyote unaweza kufanya hii style. Najua mtanikujia kwenye swala zima la kufumua hii nywele. This time kabla ya kufumua hii nywele, I mean nikiwa nafumua hii nywele nitafanya video then nitaonyesha namna gani unafumua hii nywele. Inafumuka kiurahisi sana. Nitakuonyesha bila kukata nywele zako, bila kuumia, bila kunyofua nywele, but nitaonyesha namna ya kufumua vizuri sweetheart. So I hope utaenjoy hii style. Trust me, mimi nimesuka hii nywele kila ninapopita watu wanajua kwamba nimesuka kuanzia chini kabisa, na wanajiuliza hey, huu msuko, kwa sababu msuko wake yani sijui nikwambie umekaaje kaaje, yani umekaa vizuri sana, uko loose lakini pia uko tight vizuri, yani sijui nielezeje, yani umekaa vizuri, una mvuto. Imagine umeweka hizi nywele zako huko kichwani, unaonekana like a million dollar kind of lady. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukajisuka mwenyewe, ukaenda saluni, ukawaelekeza, onyesheni hizi video. Mkienda masaluni kama huwezi kujisuka mwenyewe, mtu wa saluni anakusuka, na ndio maana tuna watu wa saluni wapenzi wenye masaluni yenu, wapendezesheni wateja wenu. Unaweza kama wewe una saluni, unaweza kuwa unamuonyesha mteja style mbalimbali, unamshauri, unaonyesha video ambazo nimefanya, unaweza kumuonyesha styles na yeye anachagua. So mpaka hapo tumefikia mwisho wa hii video. I hope umejifunza kitu. Picha kede kede zitakuwa kwenye Instagram page yangu kuhusiana na hii style na mitindo mingine mbalimbali. Follow me on Instagram at vivianatz.official. Thank you so much for watching. Nawapenda sana. Subscribe, share and like and comment, and bye.